Mtu anaweza kujiuliza hivi Frida ana manage vipi utangazaji na wanamuziki?
Kirahisi tu, mi niko kwenye umri ambao ni mdogo bado, niko kwenye akili ambayo inaweza ikafanya vitu vingi, na mi siamini kwenye kufanya kazi moja, sio tu utangazaji na mziki kama mnavyojua, nafanya vitu vingi sana.
Hebu tuambie kama vipi pengine.
Vitu vingi, mi nafanya kila siku vitu vya kijamii kila siku, na ma foundation zangu zinaendelea, misha zangu zinaendelea, na kazi zangu zingine. Yani mimi na biashara zangu, like I don't stick into one thing. Na ningekuwa na uwezo hata mimi kiukweli wa kuja kwenda kusoma niwe mwendesha ndege, ningeenda kuendesha. Yani I love things, I love to do things.
Eh bwana we.
Yani sipendi kuwa mtu yule ambaye umenizoea, unanishika, unanikariri yule yule.
Unajua tungekuitaje K yako? Tungekuita Frida vitu vingi.
Ni unyama tu sababu mimi napiga vitu vingi kiukweli. Mimi napenda kazi. Yani kwa mtu yoyote ambaye ananijua amewahi kuwa karibu na mimi atakwambia Frida anapenda kufanya kazi. So ni kitu ambacho na enjoy. Hata siteseki.
Moja kitu ambacho nilikuwa natamani sana nikikutana na wewe nikuulize, idea yako ya Madam President ilitokana na nini?
Okay, kwa wakati ule ndo mama yetu alikuwa anaingia madarakani, ndo alipata nafasi. So yeye ndo alikuwa first inspiration. Lakini message iliyoko kule nilichokuwa nawaambia watu ni kwamba mabinti na sisi tuna nafasi ya kufanya chochote kile unachokitaka. Kama Mama Samia yeye amekuwa rais, wewe unaweza kuwa rais kwenye kile unachokifanya, na ndio maana nikajiita Madam President of Rap, kwamba mimi ni rais kwenye rap yangu. You can also be a president. Unaweza kuwa ni daktari, ukawa a president kwenye udaktari wako. Unaweza ukawa ni engineer, anywhere, mwalimu, ukawa rais kwenye ualimu wako. Yani ni the message behind it ni kufanya kitu kwenye level ya hali ya juu kabisa. Yeah.
Tupitishe kidogo kwenye line kidogo, hata mbili tatu Frida.
Kwenye rap game ndo Madam President, head of the government, no get a residence. Yeah.
Kwenye rap game ni Madam President, head of the government, naongea na residents. Hey, I feel like Mama Samia. Hey, I feel like Mama Samia.
Spotlight.